Mwanamke ana mamlaka ya kwenda kukopa kwa kumweka dhamana mme wake. Je, sisi wanaume kina kifungu gani ambacho kimeniandika kwamba yule Mapengo ataenda kukopa naye kwa kumweka rehani mke wake?
Tumeishi na huyu mama bahati nzuri humo ndani mle. Sasa inawezekana mimi ule ujanja wa kusema mguu mmoja uwe huku tutafute na huyu mama mwingine huku huku tunazaa tumo mle. Lakini imekuja kufika ndoa sasa imechuja sasa. Mama amesala. Amesala. Ananiambia tena wenzetu wanakimbilia kuchukua begi lako linatupwa kule. Kwani haha kwa. Wewe ulikuja hapo na jifirinje tu na katai kako. Kwa hiyo hapo sasa hakuna cha kurudia, analeta na ndugu zake wanathibitisha, lakini maandiko hayapo. Mimi cha kunisaidia pale ni kitu kwa sababu ujana wangu umeisha, tuna watoto 8 tangu nimkute pale. Maendeleo niliyofanya pale ni makubwa, ila nilijisahau tu pale ile kufanya maendeleo kama ulivyosema. Mfano wako ni mzuri sana wa kuingiza mguu mmoja, mwingine uwe mjanja huku. Lakini tulio wengi kwenye mapenzi bwana, huwa tunavutwa jumla.
Naitwa Mawazo Tano Damajera, ni mkazi wa kijiji cha Kishinda. Wanawake wamekuwa ni mwiba majumbani. Ningeomba angalau wapitishwe kwenye dawati la kijinsia, wapewe elimu. Halafu vile vile sisi wanaume hatupati haki. Unakuta kwamba kuna mwanamke unamkuta na mji wake, unamuoa. Unapomuoa unamaliza pale labda miaka 2, anakufukuza. Unapodai haki, unapoenda kushtaki kwenye uongozi wowote ule, ukifika unataka haki, hatusikilizwi. Unaambia wanaume gani wewe unadai? Kwa hiyo naomba serikali kama inatusikiliza, sisi wanaume tupewe haki. Naishukuru kampeni ya Mama Samia kwa ujio wa vijijini, kwa sababu vijijini hatuna elimu wala hatujui haki zetu ni nini. Kwa elimu niliyoipata, kwanza nimejua haki yangu ni nini. Sawa. Nilichojifunza pale, haki yangu kuanzia leo nimeielewa, na haki pia ya mwanamke nimeielewa. Kumbe hapa nikiifanya hivi mwanamke nitamkosea, nikifanya hivi nitakuwa nje ya sheria. Kwa hiyo mwanamke ana haki ya kwenda kunishtaki, inaponibana sheria nitafanya hivi. Kwa hiyo ninachokiomba mimi kwa kupitia hii elimu tuliyoipata, twende majumbani kwetu tukaisimamie, tukaizingatie. Halafu pia tuwe wepesi wa kusameheana, tusitazame sana mali mbele. Tuwe wanandoa waaminifu, tuwe wanandoa ambao ni wasikivu.
Naitwa Lucia Innocent Mpemba, ni mkazi wa kijiji cha Kishinda, kitongoji cha Kisesa A. Hatuna haki, hatujui pa kuanzia wapi. Nipeleke hoja yangu nikasaidiwe, inakuia ngumu, unakalia tu kunyanyasika. Tuko upande wa baba, mababa zetu hao tuseme wanaume waliotuoa. Anakuoa unazaa naye, inafika sehemu anakutelekeza, anapata mji mwingine, mama anakuacha. Hamna cha tumizi wala nini, ukimwambia mimi sina hela. Cha kwanza kufanya nimeshakijua sana. Kwanza niipongeze serikali kwa ujio waliotujia katika kijiji chetu cha Kishinda kuja kutoa elimu. Na tena ninasema kwamba hii elimu iendelee kutolewa kwa sababu huku kijijini tumeachwa sana na serikali.
Mimi kwa jina naitwa Salome Joseph Mayala. Mimi elimu niliyoipata hii tena naishukuru nani serikali imetupa elimu, tumeelewa. Hasa mimi nazungumzia kwenye hizi ndoa zetu. Wababa kweli huku kijijini tunanyanyasika na kunyanyasika, anakuzalisha watoto alafu anakutelekeza. Anapokutelekeza na watoto wanataka shule. Sasa ukizembea we mama na wewe mtoto haendi shule, ukimwambia kwamba mtoto hana nguo za shule, hana madaftari, yaani mwanaume haeleweki. Unasikia muda ndani ya nyumba halali, hata wiki nzima haonekani. Inastukia muda mwingine mwanaume anakufukuza, unaacha watoto. Unapowaacha watoto na wanaendelea kuteseka.
Naitwa Nyanjige Julius, ni afisa ustawi kiongozi.
Halmashauri ya wilaya Sengerema. Kupitia kampeni ya Mama Samia hii msaada wa kisheria, wananchi wameelewa na wengi wameibua hoja zao, wanalalamika, wengine waume zao kuwatelekeza, wengine waume zao kutelekeza watoto wao, kuwaacha bila uangalizi, lakini kutokutoa matunzo kwa maana ya kuwahudumia watoto wapate mahitaji yao yote, ikiwemo mahitaji ya kwenda shule. Na tumewaelimisha akina mama wasikae nyumbani wanalalamika, wafike kwenye ofisi za ustawi wa jamii, lakini pia hata ofisi za watendaji wa kata watasikilizwa kwa ajili ya kuwafanya hao waume zao sasa na hao baba wa watoto waweze kuwahudumia watoto wao na watimize majukumu yao. Na sisi tumeahidi mbele yao kwamba tutawapa ushirikiano na tutawapa hizi huduma zote zinapatikana bure bila malipo yoyote. Watapokelewa na watahudumiwa mpaka mwisho watakapopata mahitaji yao wanayotakiwa. Waeleza pia wanaume kwamba tukisema masuala ya kijinsia ni ya wote, wanawake na wanaume wote wana haki sawa ya kusikilizwa na kupata haki. Kwa hiyo tumewaambia pia endapo kama kuna mwanaume ananyanyasika kule nyumbani, ananyanyaswa na mume wake, asiogope, afike kwenye ofisi aseme, atasikilizwa kama ambavyo mwanamke ambavyo anaweza kusikilizwa na atapata haki zake. Mambo niliyoyabaini, cha kwanza, pia kuna akina baba wengine pia ambao wananyanyasika kwenye majumba na hawasemi, na wengine walikuwa hawajui waende wapi, na wengine walikuwa wanaona kwenda kwenye ofisi kusema ni kama watadhalilika au wataonekana sio wanaume. Kwa hiyo tumewahakikishia kwamba kwenda kuongea haiondoi wanaume wako, isipokuwa unapata haki zako ambazo ulikuwa umezikosa, lakini pia na manyanyaso yanaisha.
Kumbuka, kila haki inakuja na wajibu. Kwa hiyo sisi tulishapewa wajibu kisheria kwamba sisi wanaume, sisi akina baba tuna wajibu wa kumtunza mke na watoto. Tusipotimiza ule wajibu sasa, ndio sheria ikaenda mbali zaidi ikasema mwanamke ana haki kisheria ya kwenda kusema, jirani, ninaomba kasuku moja ya unga nikapikie watoto. Atakuja kulipa yule baba. Kwa nini? Kwa sababu sasa ule wajibu tuliopewa na kisheria hatuutimizi, hatuleti matunzo. Kwa hiyo kusudi tusikiuke ule wajibu, ndio tunakuja. Mke anapewa hiyo nafasi ya kukopa akiamini mlipaji ni mme. Kwa nini? Kwa sababu mme alitakiwa alete na hajaleta. Familia ife njaa? Hapana. Kwa hiyo hakina mama. Lakini pia kingine zaidi, wanawake hawa tumekuwa tukiwaonea muda mrefu. Ndio maana unaona hata wakati mwingine sheria zilivyokuwa zinatungwa, zilikuwa zinatungwa kwa ajili ya kuwabeba kusudi tusiendelee kuwaonea. Kwa hiyo kama